Alright, asante sana, shukrani za dhati kwa kuungana nasi kwenye kipindi cha leo muda huu. Depending on where you're joining us from, inaweza kuwa ni good morning, good afternoon, good evening, na shukran sana kwa kuweza kuungana nasi. Kwa wapenzi wote watazamaji, karibu kwenye FIXTV. Mimi wanaita Miraj Morris na nitakuwa nahodha katika kipindi hichi cha leo ambapo tutakuwa tunafanya interview fupi sana ili kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na project ambayo mmeweza kuifanya. Na wageni wangu wa leo, kwa upande wangu wa kulia tuko naye mwalimu ambaye ni preacher pia na ni mtu ambaye ameweza kuhamasisha watu wengi sana kuhusiana na masuala ya jamii, ya dini, na ataweza kujitambulisha vizuri zaidi. Na pia upande wangu wa kushoto niko naye mwanzilishi wa Kaya International Band, na pia ataweza kujitambulisha zaidi ili tuweze kuelewa ni kitu gani ambacho wametuletea kwa siku ya leo. Wanasema ladies first na men before, so tuanze na ladies first.
Nashukuru sana kwa kutii ya Ladies First. Mi naitwa Fanis Favor, nimeokoka, mi ni mtumishi wa Mungu, nahubiri neno la Mungu kwa kuhubiri kabisa kama mtumishi, na vile vile naimba nyimbo za Injili ili watu wengi waweze kumjua Mungu.
Naam.
Yeah, so na vile vile pia Mungu amenitunuku neema kuwa mwalimu, sichukuli kama jambo la kawaida.
Naam, mzuri sana, shukran sana.
Asante.
So ni mwalimu, ni mhubiri, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yaani you are just everything. You are everything.
Nashukuru kwa neema tu.
Yeah. Na upande wangu wa kushoto?
Mi naitwa Eid Job Chilibasi, ni mwanaharakati, ni msanii, mwimbaji maarufu katika tasnia hii ya Bango. Ni mcha Mungu, Yesu ni Bwana kama tunavyosema, na kuna masuala mengi tu tofauti tofauti ambayo nikielezea hata tunaweza tukamalizia
Amen.
Tunachukua muda mrefu.
kesho
Na mimi pia ni mwanasiasa.
kabisa. Ndio maana nikasema ni mwanaharakati, ni mwanasiasa.
Yeah. Vyema sana. Labda kwa kuanzia, umezungumzia kuhusu masuala ya kuwa wewe ni mwimbaji wa tasnia ya Injili.
Yeah.
Now, tukizungumzia kuhusu swala zima la kabla tuzungumzie kuhusu project ambayo mmefanya pamoja la mziki wa Injili, kiupande wako wewe, how is the progress so far? Kwa sababu kuna watu ambao ni wasanii wakubwa sana ambao walianzisha kufanya mziki wa Injili na wakafanya vyema sana, lakini hatujui kilichotokea na hatutaji majina. Baadaye unapata mtu ameachana na habari za Injili, sasa anaimba secular music. So how is it from your angle?
I thank God so much. Mi nashukuru Mungu kwa sababu nilianza kuimba wakati wa COVID-19. Hapo ilikuwa ni kama mwezi wa 6 2020. Na nilikuwa sijaimba, hata nilikuwa nikiongoza pale praise and worship kanisani, sauti inaenda east, keyboard inaenda west. So wakati wa COVID nilikuwa naomba sana ili Mungu at least kuwa nasikia watu wanakufa hapa pale.
Yeah.
So tukawa tunafunga, tunaomba, tunaambia Mungu wetu tuokoe kutokana na janga hili. Sasa hapo nilikuwa nikiketi hivi nasikia tu nyimbo inakuja katika, yani na download.
Yeah.
So na download naweka hapo kwa simu, nikaona hizi nyimbo zimefika zaidi ya 100. So nikasema lazima ile story ya talanta, Mungu akikupatia talanta moja ya kufanya naye kazi, anai multiply.
Yeah. Yeah.
Juu unajua of course 0 plus a million ni 0.
Yeah.
So nikasema hivi venye Mungu amenipatia hizi, wacha nifanyie kazi.
Yeah.
So nikaanza kufanyia hapo kazi, na nataka kushukuru Mungu kwa sababu kutokea hiyo albamu ya kwanza sasa niko na 22.
Wow. Wow.
Niko na albamu 22, kwa neema ya Mungu, na kila album iko na nyimbo saba saba.
22 albums. Wow. Wow. Awesome.
Apart from kama album 5 niko na nyimbo 8. Alafu hizi video niko na album tayari 3 ambayo nimetoa videos.
Okay.
So namwambia Mungu asante.
Wow, amazing. So out of the 22 albums kuna 5 ambazo umefanya videos ama tatu?
Nimeshatoa video album 3.
Album 3. Wow, that's a great achievement. Na tukirudi upande wako, wewe unafanya music ya malavidavi ya mapenzi sana.
Mapenzi kwa sana.
How has it been ukiangalia kuna wasanii ambao wamekuwa especially hapo kutoka hapo pwani, tasnia ya muziki wa pwani, how is the progress so far?
Mi pengine tu kujiongelea kwa upande wangu, kwa sababu ukizungumzia wengine, pia kila mtu ana malengo na kila mtu ako na nia zake katika kufanya kila kitu.
Kwa upande wako, yes. Yeah.
Mi nikiingia katika mziki niliamini mziki kazi, na nikaacha shughuli nyingi kwa sababu ya kufanya mziki, na nashukuru kwa sababu Mungu ni mwema, ameweza kunifungulia njia katika kipaji hiki, ndio ninachokitumia katika kulisha, kuvisha, masomo na kila kitu. Kwa hivyo mahali ambapo nilianza mpaka kufikia sasa kuna Great achievement.
Familia.
Wakati ule nikianza kidogo ilikuwa niko na changamoto za hapa na pale, hata katika utunzi, lakini sasa hivi imekuwa ni kama mazoea.
Yeah.
So naweza sema kama nilipotoka ilikuwa ni step 1, saa hizi siko 100 lakini niko somewhere there tukiendelea kupanda juu.
Unaweza kuwa umefika 50.
Amen.
Ulipita, of course, yes. Of course atakuwa amepita sana. Alright, so kama ndio unaungana nasi sasa hivi ukumbuke hii ni FIXTV na tumekuwa na wageni siku ya leo, tunaweza kuzungumzia kuhusu project ambayo wamefanya pamoja. Na mimi ningependa tu kuuliza kuhusiana sasa na hii project yenu. Manake hii, this is gospel and this is secular.
Amen.
Eh? Lakini mkafanya ngoma pamoja. Ili kwanza hiyo idea ilikuwa ya nani? Ilikuwa yako ama ilikuwa yako?
Yetu sote.
Yaani mbona naona kama idea ilikuwa ya nani? Whose idea was it?
Sasa idea kwa kusema kweli ilikuwa yetu sote, na kwangu mimi haswa kwa sababu mimi nilikuwa nasikia tangu nikuje Coast ati kuna mziki wa bango bango.
Yeah.
Sasa mimi nikawa venye Mungu amenipatia na unajua mimi katika uimbaji wangu kenye iko very iko unique. Yaani naimba kila nini, kila zinaitwa nini, genres, kila style.
Genre, yeah.
Naimba country, naimba blues, sebene.
Oh, nice.
Sasa nikasema ai Mungu, tangu nianze kuimba sijaimba bango. Alafu hapa Fix Television pamoja tunafanya kazi, Chilibasi ni director pamoja na director Fix.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nikasema ai venye sasa Mungu amenisaidia nimepatana na director Chilibasi. Acha tuimbe nyimbo ya bango ili hiyo sauti yake yenye iko powerful imuimbie Yesu nyimbo ya mapenzi.
Yeah.
So nikawa naambia Mungu nisaidie nipate kuimba hii tune ya bango na tumpatie Yesu, tumfanye Yesu ndiye awe waridi. Hiyo ndio idea yenye tulikuwa tuko naye. Alafu Chilibasi naye akawa amesema kwa kweli Mungu miaka zote amemsaidia, ilikuwa kama ni karibu anaenda 10 years.
Yeah.
Na Mungu amemsaidia, amefanya hizi kazi zake, ameenda hapa na pale, saa zingine kuna machangamoto mingi lakini ame overcome. So akaona ni vizuri tukiimba pamoja, akuwa anamshukuru Mungu kwa umbali Mungu amemleta. Na hizo statement tutazipata katika hiyo nyimbo ambayo tumemuitia Yesu wetu ni waridi.
Wow. So the idea ilikuwa ni yako. Lakini sasa uli have kuomba kwanza. Ndio sasa iweze kumaterialize. Mara ya kwanza alipokufuata na akakwambia kwamba ako na nyimbo ambayo angependa mfanye pamoja na nyimbo yenyewe ni ya gospel. Ukijua wazi kabisa kwamba wewe si mwimbaji wa gospel. How did you feel kwanza?
Kwa kweli mimi kama alivyosema madam, unajua unaweza kuwa kuna kitu umekitamani lakini starting point ikawa shida.
Ndio ikawa shida. Yeah.
So ni kama Mungu mwenyewe alimuongoza, akampatia light, akamwambia hebu ungana hapa. Unajua kila kitu ambacho kinafanyika na kiko na neema huwa lazima Mungu ndo amekipatia direction.
Na sababu ya kinafanyika na sababu. That's very true.
So shukuru sana kujiunga na mama. Mama alipokuja na mimi mwenyewe pia nilikuwa naona ni nani naweza kumuuliza tukaweza kuimba nyimbo ya ambayo inamsifu Mungu. Of course zile ambazo mimi naimba sio za matusi mahali popote. Na sana sana huwa tunamtanguliza Mungu kwanza, sema Mola tunakushukuru kwa sababu kutuweza tumekusanyika, umetupa afya njema.
Yeah, I know. That's very true. Yeah.
Lakini hiyo haikuwa inatosha. Nikafikiria, je, nitaimba vipi nyimbo ambayo iko direct katika kumsifu Mungu? So mama alivyokuja hapa na vile ako na styles kibao, na alivyoniuliza tu kwani huu upande wa bango vipi? Tunaweza tukafanya. Mimi nikakumbatia hiyo idea kwa sababu pia mimi ni kitu nimekitamani kwa muda mrefu.
Yeah. Umekuwa ukifikiria. Yeah. Okay.
So tuka discuss then akasema acha tuite Waridi, tuimbe tu kuhusiana na Yesu kama waridi.
So nyimbo yenyewe inaitwa Waridi.
Yesu
Yesu ni waridi, waridi wangu.
Waridi wangu, yes.
waridi wangu.
Mpenzi mtazamaji, naamini kwamba utakuwa na hamu kubwa sana ya kuweza kuisikia nyimbo hii na wataweza kupatia handle zao zote mahali ambapo nyimbo hii itaweza kupatikana na pia utaweza kuweza kuisikia kwa urefu zaidi.
Patikana.
Lakini kabla tutoke, labda pengine katika kikao chingine tutapata nafasi ya kuweza kuifanya live kidogo, lakini katika kikao chingine. Ila kwa sasa hivi kitu ambacho naweza kusema ni kwamba hiki sio kitu cha kawaida, kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi fanyika especially hapa Pwani.
Yeah.
Kuona mwimbaji wa bango anakuja pamoja na mwimbaji wa gospel na wanafanya ngoma moja ambayo na maudhui yake ni ya kumsifu Mwenyezi Mungu. So I believe kitakuwa kibao kikubwa sana. Na kumalizia last words hii interview, Unaona kunaweza kuwa na opportunity nyingine ya kufanya more of this kind of music, like mwimbaji wa gospel na mwimbaji wa another kind of genre kuja pamoja kufanya more of these projects?
Kwangu mimi huwa mimi niko natamani kila mtu amjue Yesu aokoke. Sasa huwa nina opportunity kama nikipata, naweza furahi sana tuimbe tu tumsifu Mungu, sababu mimi najua Biblia inasema kwamba kila mwenye ako na pumzi ya msifu Yesu, na sote sisi kwa hii dunia tuko na pumzi. Kwa hivyo kama tutaimba na tumsifu Yesu, mimi sioni kama kuna shida, provided ni Yesu tunamsifu. So tukipata opportunity nyingine bado tutaimba bado na director wetu Chilibasi, tumsifu Yesu, tuinue jina lake na watu wabarikiwe.
Awesome, awesome. Bwana Chilibasi, labda pengine utupatie hiyo handle, social media handles ambapo tunaweza pata muziki hii pamoja na huu ambao umefanya sasa hivi. Alafu pia mama atatupatia social media handles zake pia, and then of course tunamalizia hapo.
Okay, kwa sababu ya sheria fulani za kikazi, mimi niliamua, mimi na mama yangu hapa, wacha huu mziki upatikane katika handles ambazo
Handles zake, okay. That's awesome.
Na mimi chochote ambacho kitakuwa kinafanyika kwake itakuwa na kisupport yangu, itakuwa tu kushare zile handles zake, so yeye mwenyewe ndo atazipeana, alafu mimi nitakuwa nazishare.
Kwake. Itakuwa vizuri. Ah, awesome. That's good. So utatupatia social media handles zako na any stream medias ambazo nyimbo hii itakuwa inapatikana ili tuweze ku
Nashukuru sana. Utaenda tu hapo kwa YouTube channel, utaandika Rev R E V Phanice, P H A, the word nice, then favor F A V O U R. Hiyo inamaanisha ni Reverend Phanice Favour. Utasubscribe, like na share. Yesu akiwa waridi wako, story yako ita change.
Awesome.
Akiwa chief shepherd kwa maisha yako, you will never be in want. Yeah, so ukienda Facebook bado utanipata tu kwa hayo majina, TikTok, hata kwa inaitwa Instagram, IG utanipata hivyo hivyo kama Rev_Phanice Favour.
Instagram.
So tafadhalini tuungane kufanya kazi ya Bwana pamoja, na najua Mungu atawabariki.
Awesome, awesome. Thank you so much. Asanteni sana. Imekuwa one of the best interviews I've ever had for a very long time. Na thank you so much guys for joining us again. I've been your host, mi wanaita Miraj Morris, na naamini kwamba tutaweza kuwa na vipindi vingine kadhaa ambapo tutakuwa tunakuja pamoja kuweza kuzungumza zaidi kwenye FIXTV. Don't forget to subscribe, like, share and comment, and of course, yeah, leave a comment, leave a comment. Utuambie unataka tuweze kuzungumza kuhusu nini zaidi, especially vitu unique kama hivi. Thank you so much for joining us. Until next time, see you on the next one.
All right, bye.
Bye bye.
Waridi wangu ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Waridi wangu.